Asante sana Josh Onsare kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula akiwa kwenye ibada ya Jumapili huko Kwale mapema leo amesisitiza haja ya utulivu wa amani nchini na kusuta upinzani kwa kukosa ajenda kwa wapwani. Aidha, Spika Wetangula ameendeleza kampeni zake za kupigia debe serikali kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Akiwa ameandamana na baadhi ya viongozi serikalini, Wetangula amedai kuwa siasa za kikabila zinazoendeshwa na upinzani ni mwelekeo mbovu.
Mhubiri ametuambia mambo ya amani, na amani ndiyo nguzo ya kila kitu. Tumekuwa na changamoto hapa Kenya. Mnakumbuka 2007 nchi yetu ilipasuka, watu wakauawa, watu wakafurushwa. Unaamka asubuhi unaambiwa rudi kwenu, na Kenya ndiyo kwenu. Hakuna mtu ana haki ya kukuambia urudi kwenu, kwa sababu Kenya ni kwetu. Lakini kuna viongozi wengine ambao wanafikiri kama wao si viongozi, kama jamii yao haiko uongozi, hakuna uongozi kwa nchi yetu. Na hiyo ndiyo kitu tunakemea, kwa sababu mtu yeyote kutoka jamii yeyote ana haki, ana nafasi na ana uwezo wa kuwa kiongozi wetu.